Hatuwezi kulipiza kisasi. Kisasi haki uwanjani, sio kwenye mikataba ya watu. Fine mwenyewe ndo alizingua. Sasa tukutaka shobo naye tukasema ah, sawa, tukamalizana naye. President akasema tumalizane naye. Sasa wao makolo sasa hivi kutoka timu yao mbovu hawana saiko yoyote, kocha akakimbia kushindia Moex asubuhi, mchana, jioni, wanaamua kumchokonoa Dube.
Wana Fred, gari limewaka.
Nani? Fred.
Gari limewaka.
Hamna shughuli, wampange mechi ya Al Ahly. Ndo atamjua Fred funga funga au fungua fungua milango.
Wakaribishe kwa mashairi Mamelodi Sundowns na wale wapambe wao.
Si niseme tu wananchi tuna midadi, hata sisi tuliotamani tuliwataka Mamelodi wamekuja kwa Jangwani, lazima watakandwa. Wao si wanavaa jezi zetu zinazofanana zetu, basi quality na quality zinaenda kukutana. Nani Nani?
Na waziri kasema msivae jezi. Waziri kasema kuna watu wasivae jezi za Mamelodi.
Waziri? Waziri upi wewe?
Ndumbaro.
Kama kaamua sawa wasivae, ila si wanataka uzalendo, walete uzalendo. Ila mimi nikwambie nusu fainali Yanga anakwenda, Simba anaishia hapa robo fainali. Kwa nini nakwambia hivyo? Narudia tena, Al Ahly akishafika robo fainali ni Man City mtupu. Al Ahly akifika robo fainali ni nani? Man City mtupu. Ndio maana Simba hata wenyewe madunduka wa Mongoli wanachowaza, Yanga hapa atapita kwa sio wao, Yanga atapita kwa Mamelodi.
Tutaishije?
Tutaishije? Yaani wanajua basi tushatoka tayari. Kwa mchezaji hasa pa Omar Jobe mbele anafanya nini? Kuna vitu unajua inabidi uviangalie muda mwingine. Yaani unaangalia anafanya nini. Kwa hiyo hapa leo ametuma mashwishi wapo wa South Africa walikuja kuwacheki Yanga. Na Gamondi ana akili kawabadilishia mfumo, kaingizia watu tofauti tofauti. Na hii ni salamu tumetuma kwa uzalambalamba, wanakuja Benjamin Mkapa. Walikula goli tatu wale. Benjamin Mkapa anakuja tena. Kwa shughuli ana tukimalizana na yule tu, kwa sababu mtu mgumu aliyebakia ni huyu Azam. Tukimaliza ule ndo mkate mgumu. Tukimalizana na yule akija dunduka anakula kumi nyingine. Akija sijui nani wanakuja wote vichapo wote. Yaani mgumu tunamwanzia ni Azam kidogo.
Na mchezo wenu wa leo umeuonaje? Tathmini fupi.
Mchezo mzuri, tumeingia na approach nzuri na mchezo ulikuwa wa kupasha kujiandaa na mchezo mkubwa wa Azam. Unajua tupo kwenye dabi ya Mzizima dabi. Azam ina maana quality kubwa sana tunaenda kukutana. Wachezaji wa Azam ndio wachezaji wa wasumbufu katika ligi hii ukiachana na Yanga. Simba wao tunacheo wenyewe timu yao mbovu. Kwa hiyo mchezo tulikuwa wa kupasha kwenda kwa Azam FC basi.
Performance ya Job leo umeiona, ameziba pengo la Khalid Aucho.
Kaziba, wewe hujaona? Kaziba. Si mchezaji yote anacheza kwa yani ifika kipindi hata Djigui Diarra akiamua kucheza namba 9 anacheza katikati anacheza. Wewe unamuonaje? Screen protector.
Kwa hiyo hii ni salamu kuelekea mechi yenu dhidi ya Azam tarehe 17 pale Mkapa.
Hii ni salamu na tushaituma. Watu wanatetemeka huko walipo. Salamu nzuri kabisa. Tunawahitaji Azam na tutamfunga. Tusiwe na makando kando, tutamkanda.
Naona leo Mamelodi, kuna baadhi ya maskauti wa Mamelodi walikuwepo leo wanapanga plani za kuja kuhakikisha wanapata matokeo chanya hapa kwa Mkapa.
Na wamechanganyikiwa na wamepotea kwenye ramani. Sisi ndio watakuja wana plani ya kumkaba Shomari Kibwana, wana plani ya kumkaba Gift Fred, yani kumpita Gift nani Fumau wamkabe Gift Fred, kumbe mbinu za kumpita Gift Fred, kumbe kuna Ibra Bacca nje. Gamondi bwana ana dhambi kubwa sana. Wacha tuone.
Kwa hiyo leo maskauti wameingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Wameingia kwenye mfumo wa Gamondi. Yaani maskauti mpaka sasa hivi 5, Gamondi maskauti 0, Gamondi 5. Au maskauti hoho Gamondi 5 mpaka sasa hivi.
Wenzenu Simba walikuwa wanataka sana Ahly, unaona wana nafasi ya kusonga ya kupiga hatua.
Boy, Simba kila siku anasema Miki Ali nishamzoea. Umemzoea, ushawahi kumtoa kwenye hatua yoyote? Hatua gani ushawahi kumtoa Al Ahly? Iko wapi? Kwa hiyo makelele makelele tu wanaopiga madunduka makoli bwanji hawana cha kufanya sasa hivi, hawana saiko yote, wanawasumbua wachezaji wa watu wakina Dube.
Kwa hiyo na kwa sasa hivi watu wengi sana wanasema kuwa Yanga ni kama underdog kwa Mamelodi Sundowns, mchezaji wake mmoja ni sawa na kikosi kizima cha Yanga.
Sisi hatuangalii hivyo, sisi tunataka quality. Yaani sijui mchezaji mmoja sijui kosi kasajiliwa bilioni, njoo kutana na Ibra Bacca wa 200,000. Sisi hatuelewi. Yaani wewe tuambie bilioni ngapi, sisi tutaruka na wewe. Bilioni haichezi mpira shekhe, bilioni mshahara wako na mapato yako ulosajiliwa. Shughuli imeisha kaka.
Tupe moja kwa Mamelodi.
Mamelodi waje tu kaka. Yaani waje tu, hata sisi tuliwatamani. Sema wananchi tuna midadi, hata sisi tuliwatamani. Tunawataka Mamelodi waje kwetu kwa Jangwani.